Jani hili la boga limepewa uwezo mkubwa sana wa kuondoa nuksi, mikosi, bahati mbaya na vitu vyote vibaya kwenye maisha yako. Jani hili la boga linaweza kusafisha nyota yako, kufanya mambo yako yote yakaenda vizuri, na litaondoa vifungo vyote vilivyo kwenye maisha yako na kufanya njia zote ziweze kufunguka, njia za riziki. Magonjwa yatakuwa mbali na wewe na vitu vyote vibaya. So kama unataka kwenda kujua kuona dawa hii inafanyikaje, moja kwa moja nitaenda kuwaelezea jinsi tutakavyoitengeneza. Ila nasisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti mada mpya. Utajijua kama una nuksi, una mikosi, una bahati mbaya na vitu vyote vibaya pale ambapo utaona mambo yako yatakuwa hayaendi vizuri. Kila mipango unayopanga inaishia njiani, magonjwa hayachezi mbali na wewe na familia yako. Kila ukitaka kupiga hatua mambo yako yanarudi nyuma na huwezi kusonga mbele. Utaona tu kila unachofanya hakiendi, maisha yanakuwa magumu, mikosi inakuandama. Hapo ujue kwamba una nuksi, una mikosi na una kila kitu kibaya kwenye nyota yako inahitaji kusafishwa. So naenda kuelezea jinsi ya kutengeneza dawa hii rahisi ya kusafisha nyota yako na mambo yako yataanza kukunyokea. So hitaji letu la kwanza utakalotakiwa kwenda kuwa nalo kwenye kufanya dawa hii, utahitajika kuwa na majani kadhaa ya majani ya maboga. Nadhani watu wote mnafahamu ya majani ya boga. So utatakiwa kuwa nayo majani kadhaa ya majani ya maboga. Pili, utatakiwa kuwa na sufuria na glasi mbili za maji. Utaweka kwenye hii sufuria glasi mbili, hapo nimeweka moja, nitaweka tena nyingine. Utaweka glasi mbili za maji kwenye sufuria yako. Na ukishaweka maji kwenye sufuria yako, utayaweka haya majani yako ya maboga kwenye sufuria, kwenye hizi glasi mbili za maji. Na baada ya hapo utakwenda utayachemsha hadi uhakikishe maji yamebadilika rangi na yamekuwa ya rangi ya kijani. Yaani hakikisha yanachemka vizuri mpaka rangi ya haya maji yanabadilika na kuwa rangi ya kijani kabisa. Utaanza kusikia harufu nzuri nzuri na maji yatabadilika rangi. Hapo utajua kwamba maji yako yamekwisha kuwa tayari, utayaepua. Na ukisha kuyaepua maji yako, utayaacha pembeni hadi yatapoa kabisa, yatakuwa ya baridi. Na hapo maji yakishapoa, utayaweka kwenye chombo chako, mfano jagi au kikombe kikubwa. Na maji yako yakishapoa vizuri, ukiwa umeshayaweka kwenye chombo chako cha plastiki, hapa ni ule muda wetu wa kunuia. Huku ukiwa na imani utaanza kunuia kwamba maji haya yaende kukuondolea nuksi, vifungo, balaa na kila kitu kibaya kwenye maisha yako, na yaende kusafisha nyota yako na mambo yako yote yaende vizuri. Utanuia mambo yako yote unayoyataka huku ukiwa umeyashika haya maji ambayo yameshapoa, ambayo umeshayachemsha maji yako ya majani ya maboga, umeyapua na umeweka kwenye chombo chako. Utanuia, na baada ya kunuia utayachukua maji haya na utakwenda kuchanganya kidogo kwenye maji yako ya kuoga. Yaani utachukua maji yako ya kuoga kwenye ndoo, kisha utachukua haya maji na utachanganya kidogo. Yaani utamwagia kidogo kwenye yale maji yako ya kuoga, utamwagia haya maji ambayo umeshanuia kutoa nuksi na vifungo kwenye maisha yako. Na hapo utakuwa umemaliza kufanya dawa hii. Ila cha kusisitiza masharti sasa ya kuogea maji haya ya majani ya maboga kutoa nuksi. Sharti la kwanza, inabidi dawa hii uifanye siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa huwa ni siku nzuri sana ya kuoga dawa za kutoa nuksi, mikosi na mabalaa. So siku nzuri ya kusafisha nyota kwa kuogea maji haya ya majani ya maboga ni siku ya Ijumaa. Na pia hakikisha unakuwa upo safe, yani haupo kwenye siku yako ya hedhi au uko period, hapana. Hakikisha uwe ni msafi. Na pia cha tatu ambalo ni sharti gumu sana ya kuogea dawa hii, dawa hii hairuhusiwi kuogea chooni wala bafuni. Dawa hii inatakiwa uogee nje.
Hapo ni pagumu kidogo kwa wale ambao wamepanga, lakini hakikisha usiogee chooni. Au unaweza ukaenda bafuni kwako ukaoga vizuri, ila ukachukua maji kidogo ambayo utaenda kujimwagia nje, na utajimwagia huku ukiwa unanuia kuondoa nuksi, vifungo na mambo yote mabaya kwenye mwili wako na kukaribisha riziki na mambo yote mazuri yaje kwako. So utaogea bafuni, ila baada ya hapo utaenda kujimwagia nje, au kama wewe kwako pako salama, ni vizuri zaidi hii dawa ukaogea nje, usiogee yani bafuni au chooni. Ni vizuri ukiogea nje, huwa inafanya kazi kwa haraka zaidi. Hapo tunakuwa tumefika mwisho wa mada yetu ya leo, ambapo nilikuwa naelezea jinsi gani jani hili la boga linaweza kwenda kuondoa vifungo na nuksi na mikosi na kusafisha nyota yako na mambo yako yote yakakunyokea. Kwa njia hiyo rahisi niliyokuelekeza, ni vizuri ukafanya ili mambo yako ya kuendee vizuri. Asanteni sana, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, nasisitiza ubonyeze neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti mada mpya. Na kama utapenda unaweza kulike na kushare ili na wengine waweze kufaidika na dawa hii.